The referee is going to talk to both of the boxers, making sure that they are ready for the fight. Once that is done, he's going to call both of the boxers to the center of the ring.
Okay, boxer, obey my rule all round of the fight. Protect yourself all round of the fight. Any question? Okay, if no question, I wish you a good fight. Shake the hands.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Kwa tunampiga vizuri, yani kuna mpa usia wa mwisho kwa sababu tushamaliza mazoezini, kila kitu kiko vizuri.
Safi. Aidan.
Yeah.
Faster na slow. Loren yuko faster. Lawal ni mtu wa kuzipanga lakini yuko taratibu.
Nafikiri ni fight ngumu. Yeah, ni fight ngumu.
Ni ngumu sana.
Yeah, ni kazi nyingine ngumu kwa Loren.
Na uzuri mmojawapo mtazamaji wa Azam TV, Loren Japhet ana uzoefu na watu wa magharibi kwa sababu ameshapigana akiwa nchini Ghana ambapo alikaa kwa muda kabla ya kurudi hapa nchini Tanzania.
Nice.
Japhet na Lilwan Lawal kutoka Nigeria. Lilwan Lawal ni huyu ambaye bukta yake ina green kidogo na urembo urembo na white, lakini Loren Japhet unaja kuuliza mara mbili, kuna nembo ile ya Tanzania, gloves nyekundu, ni Loren Japhet, moja kati ya mabondia ambao wanajielewa na wamepita katika mikono ya makocha wazuri kwa muda wote, na sparring zake kabla ya kuja huku Ibrahim Class akiwa mmoja wapo, na alikuwa kwa master pale akinoanoa, sio
Ya, tulikuwa tuko jumla kwa Blaza Dula PSF ndani ya PSF ndani ya Posta.
ndio?
Nafanya sparring na mazoezi ya training, kila kitu ya power, kile kimeenda vizuri. Kwa hiyo na hakika kabisa hapa tutafanya kazi nzuri. Sina wasiwasi na Loren Japhet mpaka dakika hii.
Naam, katika kitu Aidan ambacho unampendea na umekuwa ukimsifia Loren Japhet ni jab yake kuto kulala.
Yeah.
Leo hii sijaona kama imeanza kama ambavyo nimekuwa ni kawaida yake, jab yake kuto kulala.
Yeah. Yeah, jab bado iko juu, iko fast. Kama unavyoona ina nguvu, lakini moja kati ya ngumi ambayo nimeona so far ametumia kwa mafanikio sana ni right hook yake. Ampiga right hook nzuri sana kama mbili mara tatu kama hiyo nyingine pia. Yeah, right hook yake so far nimeona ipo kwenye hali nzuri sana kwa upande wa Loren Japhet. Hiyo right hook nyingine plus uppercut.
Huyu Lawal anaonekana si wa mchezo kwa sababu utulivu wake unaonyesha ubora wake, lakini gadi yake kidogo inanitia wasiwasi kama ataweza kuendana na kasi ya Loren.
Lawal akashapunguza speed tayari mpaka dakika hii. Afu tabia kucheza open guard ndio hicho tutachopigwa sana kwa Loren Japhet, kwa sababu Japhet kucheza open guard atakupiga vizuri kwa sababu ana target na kila kitu. Lawal kashakuwa mzito. Yani ile speed ya mwanzo ishapotea mpaka sasa kashaingia off tayari. Kwa sababu sasa anapiga ngumi bila kuhakikisha, anarusha tu ile karusha. Kwa hiyo ndio Loren inatupa advantage nzuri ya kuscore na kupiga jab yake kwa speed na kurudisha.
Loren Japhet anahesabu, Lawal naye anaendelea kuangalia hizi ngumi za Japhet zinaweza zikanidondosha au inaweza zikanigusa na mimi niendelee katika mpangilio wangu. Lakini ukiangalia body structure za mabondia wote wawili wanaonekana wametrain kwa ajili ya mchezo huu, na
Oh,
Nice left hook.
bado imeingia nzuri kabisa hiyo.
nzuri sana. Yeah.
Loren Japhet still counting, open guard kwa Lawal. Anakumbushwa kwamba ukipigana ngumi inabidi uzuie, lakini unaziona hizi counter zinaenda.
Nice.
Loren Japhet anafurahisha raundi ya kwanza, anafurahisha mashabiki.
Na kutoka kwa haraka na hivyo kumpa wakati mgumu sana Lilwan Lawal kuweza kumkamata. So far nafikiri Loren amekuwa na speed au amekuwa faster zaidi kuliko Lilwan Lawal, lakini hiyo left hook yake
Na speed Lawal yuko slow. Kwa hiyo kabla hajapiga Loren kashapiga na kashatoka tayari. Kwa hiyo mchezo unakuwa ni mzuri. Loren Japhet ndio maana nikasema kwa mara kwanza kwamba hii mechi kabla hatujacheza tushashinda, kwa sababu tushapiga kutoka mazoezini, pia tunampiga vipi? Yeah.
Haya, ni ngumi ambayo ina ufundi juu yake, mabondia wote wazuri.
Na ukiangalia Lawal kwamba yeye ngumi zake anapiga anataka za kushindilia mbele, yani kwamba anashindwa kutoka, hataki piga jebu apige jebu ya nguvu.
Kama
Sasa Loren hawezi kumpiga kistaili hiyo. Kwa hiyo anatumia nguvu sana, ndio maana sasa akikosa na kama bado yuko ndani anashindwa kutumika kurudi kupiga snap na kurudi. Kwa hiyo Loren pia na count. Kwa hiyo inakuwa yani atapata tabu sana kwa mchezo huu, kwa mchezo wake kwa Loren Japhet.
na nimeona jab ya Loren imekuwa ikifanikiwa sana. Low jab kwenye tumbo, high jab pia juu kwenye kichwa zimekuwa landed kirahisi kwa sababu Lilwan Lawal sioni akiwa na movements nzuri za kichwa chake.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwa Loren Japhet kuweza kumkamata. Akipiga jab, kila jab anatoa Loren inatua kwenye target, inatoa kwenye kichwa kwa sababu hakuna movements za sehemu ya juu ya mwili za Lilwan Lawal, especially kichwa chake.
Na ukimwangalia unamuona Lawal kama ni mmoja wa wale mabondia ambao wana train sana gym kupiga chuma.
Power. Yeah.
Yaani kuna ugumu fulani hivi.
Ndio maana kipiga ngumi yake, ya ndio maana ngumi yake anapiga kwa slow motion kwa ngi ngi. Ana speed eh.
Oh! Loren Japhet anapiga mahesabu yake vizuri kabisa. Nyingine tena hiyo Loren Japhet anapiga.
Nice overhand left.
Left imekubali, right imekubali.
Hey, sorry.
Jab nzuri bado Loren Japhet anakwenda.
Nice right hook.
Sasa tunaangalia boxing. Wapo watu walimwangalia Loren Japhet na Juma Choki.
Yo. Piga triple jab nzuri. Oh.
Imekataa hiyo. Loren Japhet bado anatembeza ngumi yake vizuri kabisa. Lawal.
Mpaka sasa Lawal kashakubali tayari, yani kashakubali matokeo.
Kabisa.
Kwamba kile anachofanya kwamba hakiwezekani yani. Huyo kayumba, kayumba.
Kalegea huyu.
Loren angejua pale angeforce Loren ya.
Kalegea huyu.
Mwongo, anamuongopea Loren, anampoteza.
Ile ambayo yuko vizuri.
Yeah, hakika kayumba.
Haya. Hapo nikisikia unanibishia, akasema klasi hiyo kayumba. Nyinyi hamjawahi kupigwa ngumi hapo mliokaa nyumbani. Ngumi anaijua kabisa ngumi hii mtu kayumba. Kwa hiyo pale ukipigwa unaweza ukazuga ili mtu asijue ajue kwamba bado uko fit.
Ya, ndio maana kwa sababu ukiwa na masecond wa kupambana na kusecond, inabidi umwangalie mpinzani kwamba ana miss kitu gani. Kwa hiyo hata kama pale angempiga makelele leo ni bwana mforce force huyo, ingekuwa vizuri.
Loren anapiga kila kitu. Ni complete boxer kwa kile ambacho anakifanya.
Yeah. Triple jab nzuri.
Anakwenda na kila kitu. Aida alikuwa ameniambia low jab, lakini nimeona hapa jab imekwenda.
End of round number 2, Loren Japhet from Tanzania fighting against Rilwan Lawal all the way from Nigeria.
Loren Japhet amefanikiwa, ameweza kutengeneza distance na ameweza kuicontrol ile distance, na ndio maana
Our sponsors tonight are none other than
Umeona ngumi iliyopigwa hiyo.
yes, ukiangalia asilimia zaidi ya 80 ya ngumi zote ambazo anapiga zinatua kwa mafanikio.
Stamico, that is Mining Corporation, without forgetting Public Service Social Security Fund, that is PSSF. Without forgetting Lady Red, who made this night possible, and it's being aired live on Azam TV.
Akipiga jab inafika vizuri, akipiga right hook yake inafika vizuri, akipiga left hook yake inafika vizuri.
Kazidiwa kiakili, kazidiwa kwa kila kitu. Kwa hiyo Japhet yuko yani kakamilika kila sekta. Kwa mchezo ni mzuri unaendelea kama hivyo unavyoona, tuzidi tu kuangalia na vile nyumbani endelea kusikilizia, kuburudika na burudani kwa wote. Na pia HB Sadek amesema bwana kwamba anafuatilia vizuri sana. Wanaona kabisa kinachoendelea.
Haya. Ameamua na yeye kuingia na ngumi za kutokupangilia sasa. Maana nimeona ana combination kuliko alivyokuwa anapiga moja moja mwanzoni, lakini jab amerudi nayo Loren karudi pale pale kuto kumruhusu kuingia.
Yeah. Oh, kapigwa hiyo punch nzuri. Oh.
Lakini naiangalia hii low jab Aidan ya Loren, naona kama Lawal ana hatari fulani kwa jinsi ambavyo Loren amekuwa akiingia kwenye hii low jab kuna baadhi ya nyakati.
Yeah. Ingawa hajafanikiwa bado kumkamata. Of course, jab ya chini huwa sio ngumi ambayo inashauriwa sana, kwa sababu ili upige low jab, jab ya kwenye tumbo lazima ubend kidogo magoti. Unapobend magoti unajiexpose kwa counter kirahisi sana, lakini so far sijaona Lilwan Lawal akifanikiwa kumkamata Loren Japhet so far kwa hizo low jab anazopiga.
Bado Loren Japhet yuko katika ubora wake. Yeah. Nyingine tena hiyo Loren Japhet anapiga low, anakwenda juu, anashuka chini. Lawal anamwambia nimekuona. Hii ni ngumi ambayo uhakika nyumbani kila mtu sasa anaangalia na anasema kweli hii ni ngumi. Loren Japhet Lawal toka Nigeria. Leo mpaka asema bego. Loren Japhet anaendelea, jabu hizo bado zinaendelea. Angalia umakini wa Loren Japhet.
Oh.
Anaangalia juu, anapiga chini, anaangalia chini, anapiga juu. Lawal haelewi huyu jamaa anataka kufanya nini wakati gani.
Na ukiangalia Lawal mechi zake zote huwa anachezaga open guard, lakini yeye anapandisha mwenye guard.
Leo amepanda leo.
Mwenye anapandisha.
Lakini mbuzi siku ya mnada inakuwa tabu kwa sababu haikai sana.
Sana. Kweli kabisa.
Sasa hivi amekuwa na umakini wa kuwahi mkono wake.
Ya, mchezo umekuwa mzuri. Lawal kila hajafanya maamuzi leo nikashafanya tayari. Kwa hiyo inakuwa nampa wakati mgumu sana.
Nice counter right hook.
Amekuwa na follow up nzuri Loren.
Ya.
Yeah. Nimeona kama mara mbili Lilwan Lawal ameweza kupiga right hook na imefanikiwa kama mara mbili hivi.
Sawa sawa. Uko sahihi kabisa.
So ni lazima pia Loren aanze kuwa makini kuitazama hiyo right hook ya Lilwan Lawal.
Oh.
Timing ya Loren imekuwa nzuri.
Ile hapa kati imekataa tena. Loren Japhet, beautiful fight. Planning.
Nice.
Oh, nzuri sana.
Anapomalizia pia execution iko sawa kabisa kwa Loren Japhet. Hapa kwa
Nzuri zaidi azidi kuwa na pumzi zaidi kwa sababu ana tabia kukata pumzi.
Ambaye aliyekalishwa chini
Na hakika kabisa mechi tunaweza tukashindana knockout mechi kwa sababu utakuelekea, kwa sababu Loren Japhet anavyoendelea sio kwamba anashuka, anavyoendelea anazidi kupanda.
yote yanaleta kwenu kwa hisani ya Lady in Red, ambapo hii inaitwa The Jungle Fight,
Kwa mchezo ni mzuri, unaendelea vizuri. Na pia kwa Nigeria kwamba yuko vizuri, lakini sema naye kwamba kazidiwa ujanja, afu vile yuko slow.
game nyingine tulivyokuwa tunaangalia raundi ya 8.
Yeah.
Unaona zimeenda haraka sana. Lakini Loren Japhet bado hajapoa. Bado anaendelea vile vile. Jab inatembea. Haipoi jab ya Loren.
Nice.
Piga body punch nzuri Lawal.
Gumshoot.
Yeah.
Lakini katika vitu ambavyo Loren vinamsumbuaga ni hii.
Ya gumshoot sema huwa haichemshi. Gumshoot siku zote gumshoot bondia inabidi uichemshe gumshoot. Afu iweke size ya meno yako. Ndio kinachomshinda Loren kwa sababu yani mvivu wa kuchemsha gumshoot.
Katika mapambano yake mengi nimemwona kuna wakati mwingine anataka kumaliza lakini inadondoka.
Kwa sababu inakuwa haijakaa kwenye meno, maana gumshoot ibidi ikae kwenye meno yake, kwa inakuwa inavimba pale.
Itabidi wape utaalamu wachemshe kama yai.
Ya haina chemsha, kianza kuyayuka tu naiweka kwenye meno. Oh.
Nice left. Ngumi nzuri sana Loren, anapiga nyingine tena.
Oh.
Imedondoka tena. Kamshiri hiyo. Alikuwa anaenda kumaliza.
Ya, tena kuchemsha.
Nice jab. Nice jab. Nice jab.
Nimefurahisha sana. Loren jab yake haijalala.
Nice jab. Yeah, na moja kati ya mambo ambayo nimeona pia kwa kiasi fulani yamemfanya Lilwan Lawal asiwe comfortable na fight ndiyo jab ambayo ina nguvu ya Loren Japhet ambayo imemwezesha kwenye kutawala distance kati yake na Lilwan Lawal na kumwezesha kutumia kila aina ya ngumi kwa usahihi wake, kwa sababu ameweza ku set distance na kuitawala vyema.
Na jana katika press nilifurahi mabondia wote, hamna aliyesema nitamuua mwenzangu. Kila mmoja alimsifia mwenzake kwa ubora.
Ya.
Bado Lawal sio bondia mrahisi.
Ni mgumu afu ni mvumilivu ya.
Ni mvumilivu.
Yeah, anavumilia.
Oh.
Nice.
Jab inatembea. Na nilichofurahia Arusha Aidan, mashabiki wanawake wanaweka chumvi kweli kweli, yani ngumi wanaifurahia.
Yeah.
Kweli kabisa.
Weka hiyo, usimwache, menasa hiyo.
Nice left.
Hapa Lady in Red ametupa ngumi.
Yeah.
Hii ni ngumi.
Nice left.
Akubali hiyo. Lawal ni mvumilivu.
Yeah.
Na naona nikapiga combination pale nzuri. Kilewani bado nayo yuko bado, nakwambia bado.
Anachukua punches vizuri sana. Ana uwezo wa kuchukua punches sana.
Shingo inafanya kazi na kidevu kiko vizuri.
Yeah. Na moja kati ya mambo ambayo nimeona
Mwisho wa raundi ya 8 kule Lagos, Nigeria.
Lilwan Lawal anazifikisha kwenye target kwa round za mwanzoni.
Mapambano haya yameandaliwa na sio wengine bali ni Lady in Red Promotions, lakini vile vile wakiwa na Azam TV ambapo tunakwambia miaka 10 daima damdam.
Kwa hiyo hilo ni eneo la kuimarika kwa upande wa Lilwan Lawal. Otherwise imekuwa ni mwendelezo wa Loren Japhet kuendelea kuwa kwenye utawala wa hili pambano.
The Jungle Fight, Mount Meru nikisema sisi ni pipo nisikie.
Left, I mean left hook yake, stiff jab yake imekuwa on point mpaka muda huu kwenye fight.
Mambo yanaenda vile ambavyo inatakikana. Raundi ya 5, Loren Japhet kutoka Tanzania dhidi ya Lawal Nigeria. Kilingi kimechorwa pale sasa.
Naona Lawal kidogo naye kama kabadilika kidogo.
Kabadilika.
Ya. Lakini najua kabisa huo ni mtu wa kifuu.
Ngumi za yake bwana. Kuna dada akaja kwenye ngumi, ile action ya Lawal sana mng'onga. Haya. Lawal anaonekana kubadilika na kama anataka kuiepuka. Oh!
Right hook.
Lolo ile kakutana na ngumi, sema ni akili alitumia kwamba kujifanya kama bado yuko fit ya force kwa Loren.
Akili
Lakini alijua Loren angeforce pale, Loren angekuwa anamsoma, angekuwa ampige kwa kubwa na mforce.
Nice uppercut.
Kwa sababu kukutana na punch kali imemchukua, afu kwa hiyo kwa kuonesha kwamba kwa kumpoteza Loren ni maboya, kwamba akatumia akili nyingi kwamba kujifanya kwamba kumfuata Loren, kwamba kumwambia bwana ipo, yani haijanifanya kitu ngumi.
kwamba yupo bado.
Lakini Loren pale ingekuwa anacheza huko anamsoma. Ingekuwa nzuri sana.
Lakini katika hali ya kawaida jamani, mvumilivu ni jiwe kweli kweli.
Sana, ya. Ni bondia.
Uvumilivu anao Habibu Pengo tu Tanzania.
Nice body punches.
Sio mchezo.
Bado Loren ametulia kweli kweli. Follow up yake iko vizuri.
Loren ni bondia mzuri. Yaani kakosa punch tu.
Yeah.
Kosa punch tu ya maana. Na vile pia kuna kitu kingine kakosa kumsoma mpinzani kwamba hapa nishapiga ngumi imemnasa, niendelee kumfuata. Lakini kwa style sekta nyingine zote kakamilika, yuko vizuri.
Lawal ni jiwe kweli kweli.
Na
Nijue, lakini ukiangalia anavyoitoa mikono yake sasa hivi ni kama kuna ishara fulani hivi unaipata ya uchovu.
Ya uchovu
Mikono haitoki kama ambavyo ilikuwa inatoka hapo kabla. Na hata pia output ya ngumi zake imepungua.
Miguu.
Amekuwa atoi ngumi nyingi nyingi sana kama mwanzoni.
Angalia miguu.
Umeona hata hizo ngumi unaweza kuzifeel hata kwa kutazama tu. Hazionekani kuwa na ujazo mkubwa sana kama ambavyo ilikuwa mwanzoni.
Naona pia stability katika miguu yake ni kama vile ikamati sawa sawa.
nani?
Lawal sasa hivi sio kama ambavyo alikuwa ameanza.
Liwalo ya. Jana ingekuwa ni kuna bondia mwingine ambayo anamforce Liwalo anafunga gadi, angemaliza pambano mapema sana.
Mwisho wa raundi ya tano wa sasa hivi.
Sema bondia anaonyesha mchezo mzuri kwamba Liwalo ni bondia mkali, na kama unavyoona alivyoingia ndugu mtazamaji huko nyumbani, kama ingia na mikanda yake, ni bingwa kutoka South Africa, ni bingwa WBC, ni bingwa wa mikanda kama mitatu.
Mapambano haya yameandaliwa na Sony chini ya Mheshimiwa Sofia Magega, akirushwa live kupitia Azam TV.
Kwa hiyo ni bondia mzuri.
Hii ni
Kumfanya ngumi ambazo unaona zimemdiscomfort sana Lilwan Lawal ni right hook pamoja na hiyo jab ambayo imekuwa on point sana siku hii ya leo kwa upande wa Loren Japhet.
Yeah, kweli
Nice jab. Nice jab.
bado Loren anashambulia. Lawal amerudisha guard sasa hivi.
Oh!
Right hook nzuri.
Guard inamuondolea timing Lawal, nimeshtukia.
Piga mtu mbili nzuri.
Akiweka guard anakuwa hawezi kuona kabisa, sijui anakuwaje, lakini amekutana na ngumi mfululizo.
Loren Japhet ana sifa moja kwamba ukimforce ndo unazidi kupigwa wewe sasa.
Loren
Ya, kwamba ukienda kuwa na force sana ndo unazidi kupigwa.
Showboy, naona amekutana na kigingi. Ile show off hatujaiona leo.
Ya.
Vile vitu vyake bado havijaonekana kabisa. Loren Japhet, jab nyingine hiyo. Lawal amekuwa kama mnyonge kwamba vingi ambavyo anavifanya havifanikiwi.
Yes.
Anakubali kupokea zaidi, lakini ana uvumilivu.
Ya.
Kitu pekee ambacho naona Loren Japhet hajakifanya kwa ubora wake ni kwenye kuitumia left hand yake kwenye kuconnect na jab yake. Amekuwa akipiga double, triple jab au jab mpaka nne sometimes, lakini imekuwa ni mara chache sana kuona akiconnect na left hand yake. So kama akianza kuitumia hiyo left hand yake sawa sawa kuconnect na jab yake au hiyo right hook yake, pengine inaweza ikaongeza kitu kikubwa sana kwa upande wake na labda kuweza kuifanya hii fight ikaishia njiani labda.
Maneno hayo kutoka kwa Aidan Mimila, tukiwa naye na Ibrahim Class usiku wa Vitasa, Utasa Fight Night, Jungle Fight ndio theme ya pambano. Sisi people,
Ya. Na
Loren Japhet anamkumbusha Kwamba sisi people.
Ya, kweli kabisa. Na Loren Japhet fight inavyoendelea angemforce Lilwan tungemaliza pambano. Sema kwa sababu naomba hujui utamu wa ngoma wengine uicheze. Unajua, lakini angemforce hapo Lilwan kabisa ana mwelekeo ni kwamba akifosiwa dakika 2 3 tunatoka hesabu mengine.
Yes. Lakini Loren ni mmoja kati ya mabondia ambao huwa washindi sana kwa knockout, sio?
Sababu anakubali. Ya.
Lakini hii anaonekana anaweza akaenda.
Umeona akimforce anapotea Lilwan, atapotea, yani akimforce amkanyagie hivyo hivyo.
Mwisho wa raundi ya sita, pambano hili limekuwa scheduled na to PSSSF, lakini vile vile tuko na Tanzania Wildlife Management Authority ambao ni TAWA.
Kitu kubwa sana kwa sababu amekuwa akipiga jab mpaka tatu mpaka nne. Ana connect vyema na left hook yake. Lakini bahati mbaya straight left hand yake imekuwa haitumiki sana kwenda kuconnect.
Wadhamini wengine ni pamoja na Georgia Sports Promotion, Amin Sports Center, Mount Meru Hotel Arusha na NMB Bank.
Round ya 7 kwamba mchezo ulikuwa mzuri, Loren Japhet kama kawaida akaendelea kutawala ulingo na mambo yanaenda vizuri.
Round 7.
Ule nyumbani mnaburudika kupitia Azam TV, naona mmekaa hamtaki kutikisika wala kutoka kokote. Azam TV na kufikia pote ulipo. Kazi inaendelea.
Loren Japhet bado yupo kama alivyoanza na anaendelea kusukuma.
Loren sasa hivi cha kuforce, yani force, Loren force tu hivyo hivyo, kama alinisikia anachokisema kwamba mforce moja kwa moja tu, yani kwamba asirudi nyuma fanya nini? Moja kwa moja aende, yani focus kumpiga. Ndio tukashinda knockout match.
Lawal amejaribu vyote vimeshindikana.
Kaamua tena mchezo wake wa kawaida aliozoea.
Kama arudi tu kawaida. Alikuwa akiweka guard, ngumi yake inachelewa zaidi kutoka na akawa anapata kichapo zaidi. Lakini mchezo wa ngumi bwana ni mchezo katili sana. Kwa maana ya kwamba lazima uwe makini muda wowote.
Ya, kweli kabisa.
Shingo sasa hivi Aidan alizungumza ni kweli, shingo inacheza sasa hivi ya Lawal.
Yeah.
Oh.
Mwanzoni alikuwa anazipokea.
Sio mchezo. Kuna kabisa Lilwan kama tenki lishatoboka kidogo. Yaani inaonekana kabisa kabisa kwamba ni kabisa hata usoni ukimwangalia inaonekana kama kasha, yani kashaonyesha tabasamu, yani taswira fulani kama kashachoka.
Nice left hook.
Na leo tabu anayoipata Lawal ni lugha inayotumiwa kwenye kona. Maana Loren anakumbusha piga mbavu, Lawal hajui ni nini.
Haelewi.
Anakutana. Kwa hiyo kila kichwa kinasema unakisikia huku na kinaenda kwa vitendo.
Kweli kabisa.
Haya ndio matatizo ambayo mabondia wa Tanzania wanapata wakienda Urusi. Maana mbavu hujui ni nini.
Kweli kabisa.
Loren Japhet, kama kuna sababu ya wewe kuwa macho mpaka hivi sasa, basi hii ni moja ya sababu. Ungelikosa ile pambano, ingebidi usubiri nje ya ulingo simulizi.
Yaani hata Master Kinyogole anakuambia wa Nigeria wanapenda kufunga kuingia ndani, lakini Nigeria anaona hapana, akitaka kuingia ndani anaona moto.
Lakini
Kwa inabidi atulie kwanza, achezee tu mchezo wa kawaida, atoke nje. Kwa mchezo ni mzuri, wanaendelea vizuri, watu wanaendelea kuburudika kupitia Azam TV.
raundi ya 7 hii, ingawa katika kitu kingine ambacho amekisifia katika ngumi hii, mikumbatio imekuwa ni michache sana
Yeah. Yeah. Mikumbatio imekuwa michache na mabondia wameamua kuiacha mikono izungumze, mikono iongee zaidi.
kabisa.
Na ndicho ambacho mashabiki wengi duniani kote wanapenda kuona mabondia mkiacha mikono izungumze zaidi, pengine mikumbatio mingi ambayo imekuwa ikitokea kwenye fights nyingi sana. Na fight.
Zake nyeupe na line za kijani kwa juu.
Yeah.
Ya.
Kumbuka kwamba usiku huu umeandaliwa vizuri kabisa na sio wengine bali ni Lady Red Promotions, ambapo unaitwa The Jungle Fight.
Kwa highlight zinazoziangalia, tumeona kuna maeneo ambayo Lawal ameweza kupitisha ngumi yake, lakini amekuwa akizuia zaidi mkono wa kushoto wa Loren usifike.
Sisi ni People, au sio? Tukiwa na wadhamini sio wengine bali ni Stamina.
Ndio muda kurudi kwenye mchezo wake ule ule, na kirudi Loren Japhet tunazidi kujipatia kujipigia left hook inakuwa ina muda wote na nazo. Hiyo round ya mwisho pia mabondia wanaonyesha mchezo mzuri kwamba yani ni wazuri wametrain kuja kupigana.
Fight imewahi kuisha.
Ni pambano
Na
Imewahi kuisha.
limewahi kabisa. Mimi sikutegemea, nilikuwa naona raundi zinaenda taratibu.
Au kwa sababu ni tamu.
Raundi, pambano tamu sana. Pambano tamu, nataraji pia pambano la mwisho.
Nice left hook.
Oh!
Wo. Bana, hii sio poa hii. Ngumi ilitaka kuwa kama Ibra alompiga Mexico.
Ndio hicho Saloni anashindwa kumsoma mpinzani kwamba ibidi apige ngumi kama ile ishamkolea, aforce tena aingie ndani.
Ah, wewe ungeua sasa. Maana mtu alikuwa kashakanyaga chini, umeenda kukanyaga kabisa. Hiyo ndio follow up ambayo unaisema wewe.
Ya, yani kuna akili bibi, hata kama kuna akili bibi tengeneze.
Yaani uhakikishe.
Kwa mimi nikishapiga punch tukayumba tu, yani lazima ni force. Kwa sababu mtu anakopela akili na kwa sio ya kwake tena. Kwa sababu mtu anarecover chini ya sekunde 10 tukasha recover tayari.
Yaani Lawal alisahau kwamba na yeye ana jebu nzuri, ndio anaikumbuka sasa hivi. Au ukiangalia game zake ulikuwa unazifuatilia, ulikuwa unaona kwamba huyu jamaa ana punch nzito. Oh!
Oh.
Ile ngumi imenasa vizuri. Na uhakika Lawal ataongelea ubora wa Loren Japhet.
Yeah. Na bila shaka kwenye kadi yake Loren ni miongoni mwa opponent bora ambao amekutana nao. Naamini hivyo kwa sababu nimeangalia fight zake nyingi actually. Lakini Loren naona ndo bondia ambaye amempa changamoto kubwa sana so far kwenye career yake.
Na kama ndo unakwenda kufungua TV sasa hivi utafikiri pambano ndo limeanza. Kwa sababu unaona mabondia wako katika stability ambayo kwa mechi nyingine utafikiri uwezo ukakuta mabondia wako hivi mpaka mwisho.
Kweli kabisa. Ya, brother Salim kutoka jana Just Fit akwambia anafuatilia vizuri kabisa anatupata. Anambia mpe ai Nyembela hapo kwamba
Mwambie ache uoga. Yeye alisema ataingia ulingoni lini aje?
hivi karibu ataingia. Sasa hivi tuko kwenye mazoezi kwanza.
Tatizo amekuwa kama Makame sasa hivi. Ngumi anaziogopa.
Hapana, tuko tutaenda.
Mpeleke na Aidan kwenye ile gym. Tuende kwa vitendo.
Nitapiga watu wengi sana kwenye sparring.
Tuna mwalimu wetu Hamisi Mwaitaya.
Hamisi asiwepo, Hamisi apiga mateke sana.
Nitavunja mbavu nyingi sana za watu kwenye sparring.
Yeah.
Lakini moja kati ya watu ambao wameleta mapinduzi katika ngumi, Just Fit wameleta mapinduzi kwa sababu tulikuwa tunaona maduka mengi yakileta vifaa vya michezo ya mpira wa miguu, lakini revolution ya ngumi yameweza kuleta mabadiliko.
Yeah.
Loren Japhet anawaambia haya, ongea. Anawaambia ongea, mimi namalizia. Bado sijaona ile mbwembwe yake ya mwisho Loren. Kila mmoja atoa machejo yake.
Mwisho wa pambano.
Ngumi nzuri.
Unaona kabisa raundi ya kwanza mpaka ya mwisho kascore vizuri, na vile vile pia kwamba mabondia wametrain fresh fresh, wamemaliza hawajachoka, wanapumzi, kila kitu kiko sawa, akili imetulia, kwa mchezo ni mzuri, wamekutana kutoka vizuri na mchezo umekuwa ni mzuri, na maana wamemaliza kutoka pamoja. Lakini kwa mchezo sio mzuri, mmoja lazima angeachia, lakini tuwashukuru kwamba wameonyesha mchezo mzuri.
Yeah. Nilizungumza hapo kabla nikiwa na Ngoda kwenye build up.
I have the results here with me from the judges. Matokeo kutoka kwa majaji ninayo mkononi mwangu. Judge namba 1, Judge Anthony Ruta, yeye ametoa pointi 80 kwa 72. I said judge number 1, Judge Anthony Ruta, scored 80 to 72. Judge number 2, Judge Omari Yazidu, yeye ametoa pointi 80 kwa 72. I just say that the second judge, Judge Omar Yazidu, scored 80 to 72. Judge number 3, Judge Ramadhani Palasa, yeye ametoa pointi 80 kwa 72. Judge number 3 has given points of 80 to 72. Kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi kwa majaji wote watatu, ikiwa hii ni unanimous decision. According to the judge results, the winner by a unanimous decision ni kutoka kona nyekundu, Japhet.
Azam TV, burudani kwa wote.